Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana hapa Global Education Link ambao ni wadau wa muhimu sana kwenye maonyesho haya ya 15 ya elimu ya juu nchini Tanzania, maonyesho ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, basi nakukaribisha twende tukamsikilize afisa mtendaji mkuu anazungumzia nini leo. Kama ambavyo unafahamu kwamba leo ndo ufunguzi rasmi na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu ameweza kupita hapa. Basi tunaenda kumsikiliza mtendaji mkuu wa Global Education Link anazungumzieje ujio wa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu. Karibu basi tuweze kumsikiliza.
Naitwa Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Kwanza niipongeze serikali katika hotuba ambayo imetolewa na mgeni rasmi Katibu Mkuu Wizara ya Elimu nchini. Kwa kweli Dr. Akwilapo jinsi alivyokuwa anashuka na risala yake ilionyesha kabisa kwamba lile jukumu kubwa la serikali ni kama limekwisha fikiwa, kwa sababu kikubwa sasa ni changamoto ambayo ameitoa kwa higher education ni jinsi gani ya kuwapokea hawa wanafunzi. Mimi ambaye naedili na vyuo vikuu vya nje, hili ni jambo ambalo nimelichukua kwa mtazamo mwingine tofauti, kwa sababu ni kweli nafahamu inawezekana kuna baadhi ya kozi ambazo ndani ya nchi ni very high demand, lakini haina maana kila chuo kikuu ndani ya nchi kina uwezo wa kutoa kozi hizo, na kuanzisha kozi wakati mwingine inawezekana pia ikawa inachukua muda kwa sababu ina taratibu zake. Lakini pia kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao wana graduate kidato cha nne alafu wana graduate kidato cha sita, lakini wanafunzi hawa ukijaribu kuangalia mtazamo, ufaulu wao unakwenda kidato cha sita sasa zaidi ya asilimia 98. Maana yake almost asilimia 90 hawa vijana ni material ya vyuo vikuu. Lakini yawezekana kuna baadhi ya kozi ambazo ni interested kozi kwa vijana wa Tanzania, labda kozi za afya, hospitali. Ukiangalia TAMISEMI hospitali zinajengwa. Serikali ukiangalia jinsi gani ina invest kwenye upande wa sekta ya afya, mwisho wa siku huko kote panahitaji rasilimali watu. Lakini nje ya hapo kuna swala la viwanda, investor wanaendelea kushuka nchini kwa ajili ya good sera za nchi yetu. Sasa investor hawa end of the day wanahitaji rasilimali watu. Lakini not only that, Tanzania imeingia uchumi wa kati. Kama imeingia uchumi wa kati, ina tafsiri nini kwenye level ya chuo kikuu? Uchumi wa kati unahitaji wanafunzi ama watu wengi wenye tertiary education, kwa sababu wataaluma wengi watakuwa wanatakiwa, watendaji kazi kwa ajili ya kuoperate hizo machine watakuwa wanahitajika, watakuwa wanahitajika watu kwa ajili ya uboreshaji na quality service kwenye sekta ya afya, watakuwa wanahitajika maprofesa na lecturer wengi kwenye upande wa level ya vyuo vikuu, elimu ya juu, kwa sababu idadi kubwa sasa, kwa sababu kuna uboreshaji wa infrastructure katika level ya elimu ya msingi, kuna uboreshaji wa upande wa miundombinu huko, kuna uboreshaji upande wa mitaala iko vizuri, lakini not only that, capitation kwa walimu imekwisha kuwa sawa, automatic tutegemee kama taifa vijana wanaomaliza kidato cha nne na wenye ufaulu mzuri kuongezeka. At the same time tutegemee vijana wanaomaliza elimu ya kidato cha sita itaendelea kuwa ni kubwa, lakini tutegemee idadi kubwa ya maelfu ya vijana wa Kitanzania waliomaliza kutoka kwenye college diploma wanaongezeka. Hawa wote wanataka kuingia kwenye tertiary education na wanahitaji kusoma level ya degree, wanahitaji kusoma master. Je, tumejipanga vipi kuwachukua? Sisi kwa nje ya nchi tuwaondoe hofu wa Tanzania na hasa ambao wanahitaji kutimiza ndoto za watoto wao, aidha ni katika engineering ya aina yeyote ile. Ukisema ni petroleum, university nyingi duniani wana hiyo kozi. Ukisema nataka kufanya forensic, ukisema nataka kufanya telecommunication engineer, ukisema hapana, mi nataka nijikite kwenye biashara, ukisema hapana, mi nataka nichukue aeronautic engineer, ukisema no, mi nataka mechatronics kwa sababu ya kurani, ama automobile engineer, hapana, mi nataka labda kwenye upande wa kitu fulani, ama utoke kwenye biashara, jikite kwenye biashara, kwenye engineer, jikite kwenye biashara. Kozi zote za biashara, anzia kina accounting, anzia business administration, business management, nenda kwenye procurement, nenda kwenye upande sijui wa finance, accounting, sijui nini, lakini achana na hizo, njoo kwenye kozi za arts, ingia kwenye sheria, ingia kwenye chochote kuhusiana na kozi za art, labda international law, ukirudi labda kwenye labda vyovyote kozi za arts, lakini not only that, nenda kwenye kozi Mbalimbali pia za afya. Beba kozi za afya, achana tu na neno MBBS. MBBS peke yake is number one, lakini kuna paramedics tunaziita. Nataka kusoma labda nikasubobee kwenye anesthetist, ni madaktari ambao wanahusiana na usingizi, wanahusika madaktari kwenye nusu kaputi. Tumeona hospitali zetu zinavyoendelea kutengeneza theater, zinaendelea kutengeneza sehemu za operation, lakini wataalamu wapi watafanya mule ndani? Kweli surgeon tunawezekana tukawa nao, lakini tuna idadi kubwa kiasi gani ya madaktari wa usingizi waliopo? Tuna na idadi kubwa kiasi gani kwa ajili ya ICU care, vijana wa kufanya hiyo? Tuna idadi kiasi gani watu waliosoma cardiovascular technology? Magonjwa ya moyo nchini yameendelea kuwepo, lakini tusiwaachie maprofesa, tusiwaachie wataalamu wa Jakaya Kikwete peke yao wao wadili na hiki kitu. Sisi vijana tulioko huku chini tunamsaidiaje Profesa Janabi na timu yake? Tunasaidiaje hospitali zingine za mikoa katika upande wa moyo? Sasa vitu kama hivi, mimi niseme wanafunzi waelewe, vyuo vikuu nje ya nchi nafasi hizi zote zipo. Swala la msingi, wewe njoo sema unataka kusoma kitu cha aina gani. Kuna ambaye anasema mimi hata cha kusema sijui, kwa sababu na kozi moja tu kwenye sekta ya afya. Ziko kozi zaidi ya 40 50. We can sit down na kuzichambua moja baada ya nyingine na mahitaji yake katika ukuaji wa taifa letu. Sasa haya ni mambo ambayo Watanzania kwa kutumia maonesho ya 15 ya elimu ya juu nchini ambayo yameratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu, hivi ndivyo viwanja peke yake unapoweza kukutana na mawazo haya kwa kupitia Global Link, ukakutana na mawazo ya aina hii hii kwa kupitia taasisi ya vyuo vikuu vya ndani, ama ukakutana na taasisi zingine zinazotoa elimu ya juu. Kwa mimi nitoe tu wito kwamba vijana wa Kitanzania, leo ni siku ya tatu tu, tuna siku 6 katika maonesho haya ya Mnazi Mmoja ya elimu ya juu, na mimi ni mshukuru Katibu Mkuu kwa kuiweka very open. Tumejipangaje? Tumejipanga kwamba university ziko zaidi ya 200 tunazodili nazo, na ni swala tu la kuextend mikataba. Either vijana wa Kitanzania wanataka China, nafasi zipo za kutosha. Either wanahitaji university za India, wanataka Ukraine, wanataka Mauritius, wanataka Malaysia, wanataka Canada, wanataka popote, Urusi, South Africa, wao waelewe a one stop center ya elimu ya vyuo vikuu nje ya nchi ipo katika mikono ya Global Education Link. Lolote unalohisi kwako ni changamoto, nitamleaje mwanangu akiwa kule? Sasa mimi nitapata wapi chuo ambacho kidogo ni affordable? Mimi ni Mtanzania mwenye hali ya kawaida kabisa, tena ni mkulima, ninadunduliza pesa zangu kidogo kidogo. Sasa haya gharama za vyuo vikuu nje si very expensive? Hapana. Tuna vyuo vikuu nje gharama zake ni affordable compare na hata vyuo vikuu vya ndani kwenye baadhi ya kozi. Kwa cha msingi wafahamu, njoo sema una uwezo upi. Lakini pia kuna fursa za scholarship. Hatuna 100% scholarship, lakini kuna fursa za scholarship ambazo tunaziita partial scholarship based on merit. Kuna vijana wamefanya vizuri, na kama wamefanya vizuri kuna scholarship 50% off. Sasa ikiwa kama school fees ni milioni 4, afu unaambiwa scholarship ni 50%, manake school fees ni milioni 2 kwa mwaka, na hiyo ni elimu ya nje ya nchi, chuo kikuu. Accommodation, kuna accommodation zinakwenda dola 1000, 1500, hostel ni milioni 3. Ni kweli inawezekana kwa tasnia ikaonekana gharama ni kubwa, lakini ambao waliopo katika field hii ndio wataelewa kwamba elimu ni expensive, lakini vyuo vikuu vya nje opportunity zipo, na Global Education Link tutaendelea kuhakikisha tunaleta hii wepesi wa wanafunzi kusoma vyuo vikuu vya nje. Ondoeni hofu neno visa ni jukumu letu wa Tanzania wenzenu. Tutakagua document na tutazipeleka ubalozini. If you qualify, you qualify. Tuepushe yale maneno ya mtaani kwamba sisi wa Afrika kuna baadhi ya nchi hazitutaki. Hapana. Swala ni kwamba kuna baadhi ya nchi zinataka requirement fulani na wewe requirement hiyo huijui, kwa hiyo visa lazima unyimwe. Lakini unapofika Global Education Link, visa ni guarantee, utapewa. Unapofika Global Education Link, kupata nafasi ya chuo ni guarantee, utapewa. Unapofika Global Education Link, malezi ya mwanao nje ya nchi ni guarantee, yatakuwepo. Swala ni wewe kufuatilia Na unafuatilia wapi? Ni kwa kupitia sisi. Unapofikiria swala na mtoto wangu lakini miaka yake tu ni 18, 17, sasa si bado kadogo, itakuwaje? Swala la kumwandalia safari na kumpeleka chuo ni jukumu letu, wewe tuachie. Swala la kumpokea nje ya nchi anakokwenda na kumfikisha chuo chake ni jukumu letu, wewe tuachie. Wewe unachotakiwa kufanya, endelea kujenga uchumi wa nchi. Jukumu la kulea mtoto wako nje ya nchi katika masomo liweke katika mikono ya Global Education Link, na siku wanamaliza, kama mnavyofahamu wazazi na wanafunzi, tuna graduation zilizoko Tanzania ambao ni Tanzania International Graduation Ceremony na inaratibiwa na Global Education Link. Na hata mwaka huu tunayo Mlimani City tarehe 19 mwezi huu wa 9. Vijana waliosoma Canada, waliosoma UK, waliosoma Australia, waliosoma South Africa, waliosoma Malaysia, China, India, njooni, wanakutana, tunaita investor, tunaita waajiri, tunakutana wenyewe, tuna network wenyewe. End of the day tunajadiliana juu ya fursa zilizopo katika nchi yetu. Kwa mimi nadhani tuyatumie maonesho haya na karibuni sana.
Mtazamaji, bado tupo kwenye banda la Global Education Link na tumepata bahati vile vile ya kuweza kuzungumza na Profesa Nombo, mkuu wa chuo cha TIA, ambaye ametembelea hapa na amefanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa Global Education Link. Tunataka tuambie anaonaje Global Education Link, mikakati yao, utaratibu wao wa kulibadilisha hili taifa, kuwapa Watanzania experience zaidi au uzoefu zaidi upoje? Karibu sana Profesa, labda uanze kwa kujitambulisha.
Asante, naitwa Profesa Caroline Nombo, ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, na kama ilivyokuwa lengo la maonyesho haya ni kuonyesha huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na vyuo, lakini pia taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma kwenye sekta ya elimu. Kwa maana hiyo nikaona ni bora nije nitembelee banda hili la Global Link. Kama jina lao linavyojieleza ni kwamba wanatuunganisha na dunia. Kwa hiyo nikaona ni namna gani, nikatamani nikija hapa nione ni namna gani taasisi yangu ya TIA inaweza ikaunganishwa na dunia kupitia facilitation ya watu wa Global Link. Kwa hiyo tumekuwepo hapa, tumeongea masuala mengi namna ambavyo taasisi yangu inaweza ikasaidiwa na Global Link kupata collaborations na vyuo vingine nje ya Tanzania, hata ndani ya Tanzania. Lakini more importantly, tumeongea namna gani Global Link watasaidia kuongeza thamani ya wanafunzi wa TIA. Watasaidia kuongeza thamani ya mwanafunzi ambaye anasoma accounting, ya mwanafunzi ambaye anasoma procurement. Kuna issues ambazo mara nyingine hazipo ndani ya mitaala tunayofundisha, lakini kupitia Global Link na collaborations ambazo tutaenda kuanzisha kupitia Global Link, then thamani ya wale wanafunzi itakuwa ni kubwa. Utapata mhasibu ambaye anajua good customer care. Utapata mhasibu ambaye ana soft skills za communication. Utapata mhasibu ambaye ana exposure. Kwa hiyo nimefurahia sana uwepo wangu katika banda hili, kwa maana nimeona namna gani graduates wa TIA wanaenda kuwa tofauti.
Labda kidogo tu kama unaweza ukagusia ni kitu gani hasa ambacho umekiona, achilia hivi hapa. Na tunafahamu kwamba wana mambo mengi, mojawapo kubwa ni kwamba walikuwa wanatamani sana wanafunzi wa Tanzania pia wawe wanaenda nje, kama labda ni miaka mitatu asome miwili hapa, mmoja amalizie nje. Ni kitu kizuri ambacho kinawapa exposure kubwa sana wa Tanzania. Hichi unakizungumziaje?
Hicho ni jambo zuri kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma katika muundo wa namna hiyo. Nimesoma kidogo Tanzania, nimesoma kidogo nje. Kwa hiyo ni muundo ambao unakuexpose katika mazingira tofauti. Na kwa maana hiyo ina sharpen hata namna unavyoangalia mambo, namna unavyoanalyze mambo. Kwa hiyo mimi naona hata kama sio kwa kipindi kirefu, na ndicho ambacho nimediscuss na afisa wa Global Link, hata through summer camps, wale wanafunzi wetu kwa wiki moja, wiki mbili, through field attachments, industry attachments kwenye nchi nyingine, inawa expose na kuwafanya waone realities katika mtizamo wa tofauti. Kwa hiyo ninaamini we call it sandwich, I don't know whether we can call it sandwich, lakini katika programs za muda mrefu hiyo tunaita sandwich. Unasoma kidogo Tanzania, kidogo unasoma Uholanzi, kidogo unasoma South Africa, ni sandwich. Inakufanya unakuwa na mtizamo mpana, exposure kubwa. Kwa hiyo hata katika analysis yako ya mambo itakuwa tofauti.
Tunaona Global Education Link wanaongeza thamani sasa katika elimu ya Tanzania. Hebu toa wito kwa wakuu wengine wa taasisi za elimu hizi vyuo vikuu waweze na wenyewe labda ni kitu gani wanaweza kunufaika kutoka kwao, kama unaweza ukawashauri.
Kwa kuangalia huduma zinazotolewa na Global Link. Kuna recruitment ya students, Wanasaidia kufanya twinning programs, wanasaidia kufanya exposure kwa wanafunzi wetu, wanasaidia kulinki wanafunzi wetu na vyuo vingine ili wakapate different type of knowledge. Kwa hiyo mimi naona ni thamani kubwa ambayo taasisi hii inaongeza katika wanafunzi wetu. Kwa maana hiyo nawaalika wakuu wenzangu waje watembelee banda hili, au hata kama sio wakati huu, kutembelea taasisi hii ili waone ni kitu gani wanaweza kukipata au wakafanya kwa pamoja na taasisi hii kwa ajili ya wanafunzi wao na kwa ajili ya taasisi zao za elimu. Kwa hiyo nawakaribisha pia.